Huyu ni moja kati ya samaki wa ajabu kinoma. Huyu samaki ni shida mzee baba, anahitaji kummaliza huyu mtoto. Huyu mtoto yupo kwenye hatari kinoma. Mama analia kinoma, mtoto wake anakwenda na maji kwa sababu huyu samaki anahitaji kummaliza huyu mtoto. Huyu mtoto jina lake anaitwa Phoenix. Mara ghafla binivu, huyu mtoto anakuja kusaidiwa na huyu mkombozi. Huyu mkombozi anaitwa Burboy, ana bonge la mjeredi, anapambana na huyu kiumbe ambaye kamleta huyu samaki wa ajabu kwa ajili ya kuangamiza hiki kijiji cha Roy. Oya, mchezo mzima huu hapa utazame, sio poa, ni hatari mzee baba. Wewe ni hatari. Mambo vipi? On the street they calling me Roboti, lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike video, na kama una marafiki watumie basi. I hope wataenjoy kuitazama, na usisahau kudondosha comment kuhusiana na topic ya leo. Eti ulishawahi kuzungumza peke yako na ulikuwa unazungumza nini? Dondosha comment yako, nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Na turudi kwenye filamu. Kama unahitaji full movie iko hapo chini kwenye description. Filamu inaanza kwenye hiki kijiji kinaitwa Roy. Pana huyu binti wa kike anaitwa Phoenix. Walikuwa na mama yake wanavua samaki, lakini mara ghafla binivu unakuja bonge moja la msamaki wa ajabu. Oya, huu msamaki sio poa. Huu msamaki ni unanongwa hatari. Huu msamaki unahitaji kummaliza huyu mtoto, na huyu binti Phoenix anaenda na maji mzee baba. Mama analia kinoma, lakini huu msamaki haucheki na yoyote, unahitaji kummaliza huyu mtoto. Na mara ghafla binivu anakuja huyu binadamu, ana nguvu za miujiza. Huyu binadamu anamsaidia huyu mtoto, na huyu binadamu anapambana na huyu kiumbe mchawi kinoma. Huyu kiumbe Kigagura ndio ambaye kamleta yule samaki wa ajabu ili ammalize huyu mtoto. Oya, huyu kiumbe Kigagura sio poa, anatisha, ni hatari. Huyu kiumbe anatema maangamizi, sio poa. Huyu kiumbe anaachia mabomu kama yote mzee baba. Lakini huyu binadamu mwenye nguvu za miujiza anaitwa Bullboy, anapambana na huyu kiumbe kwa nguvu zake zote, na baadaye anafanikisha kumfunga huyu kiumbe kwenye pango la volcano, na huyu kiumbe anafungwa huku ndani, na huyu binadamu mwenye nguvu za miujiza anasaidia hichi kijiji cha Roy na kumsaidia huyu binti Phoenix. Oh. Haya, tuondoke mzee baba, tuko nje ya muda. Sasa hii ni miaka 15 baadaye. Yule binti Phoenix ameshakuwa ni mtu mzima. Oya, binti amekuwa ni mzuri kinoma. Huyu binti Phoenix ni bonge la pisikali. Hii leo anatafuta matunda kwenye umlima, lakini mara ghafla anashangaa kama kuna moto unapita na kuna mtu kadondoka hii mitaa. Basi kweli huyu binti Phoenix ikabidi amsaidie huyu mtu na kumleta kwenye hiki kijiji cha Roy ambako huyu binti Phoenix anaishi. Kwenye hiki kijiji huyu binti Roy amekuwa ni mzuri kinoma. Vidume wote wa hiki kijiji wanafunga safari kuja kwa binti Phoenix na kumtupia saundi, lakini mara ghafla wanashangaa Phoenix yuko na huyu jamaa. Wanakijiji wanapata hasira kinoma, wanamchukia huyu jamaa Bullboy, wanaamini huyu jamaa Bullboy ndiye ambaye analeta laana kwenye hiki kijiji, na ndio maana wanakuja wale samaki wa ajabu. Wanakijiji hawakulungwa walimtembezea mbata kinoma. Hawa wanakijiji wa Kurungwa wamepinda kinoma. Oya, walimkanda sio poa. Na basi baadaye Bullboy amekuja kutupwa huku, lakini huyu binti Phoenix anakuja kumsaidia tena, na baadaye huyu jamaa anazinduka. Phoenix anamuuliza huyu jamaa ni nani, lakini huyu jamaa hazungumzi, na ndio maana Phoenix anaamua kumuita huyu jamaa ni Bullboy, yani mwanaume mkimya. Lakini mara ghafla wanakijiji wanakuja tena, wanamkamata Bullboy, wanasema ndiye ambaye analeta laana. Wanamkamata na kwenda kumtupa kwenye maji ili aliwe na yule samaki wa ajabu. Oya, ule msamaki wa ajabu huu hapa unakuja kwa Bullboy tayari kabisa kumwangamiza. Oh, maskini ya Mungu, Bullboy wa watu. Oh, baba wa watu tena. Leo hii kina mlamba anakwenda na maji, lakini kumbe Bullboy sio mtu wa kawaida. Mara ghafla amepandisha juu kwa huyu samaki, wanakijiji wanashangaa kinoma, na mara ghafla huyu samaki anaanza kuwavuta wanakijiji kwa upepo mkali kinoma. Huyu samaki sio wa kawaida, na Bullboy akaruka kwa huyu samaki, anatua huku upande wa pili. Huyu mtoto maskini hii leo anavutwa kinoma na huyu samaki, lakini baadaye huyu dada Phoenix anakuja kumsaidia, na Phoenix anavutwa kinoma na huyu samaki, na baadaye Bullboy anapambana kinoma na huyu samaki na kuwasaidia wanakijiji. Wanakijiji wa Roy Mdharau Bullboy, lakini hii leo kasaidia kijiji chao. Na basi baadaye Bullboy amekaa hapa juu akiwa anawasa kinoma, akiwa amekaa mpweke. Bullboy anawasa kinoma, lakini mara ghafla wanakijiji wanamchungulia wakimsimanga, na baadaye huyu dada Phoenix anakuja kupiga stori na Bullboy. Huyu dada Phoenix anamkubali kinoma Bullboy, na huyu dada ndio mzuri kijiji kizima. Vidume wote wanamwaminia huyu dem Phoenix, wanamwonea wivu Bullboy anavyozungumza na huyu dem. Basi huku upande wa pili kwenye ili pango la volcano ambako amefungwa huyu kiumbe ambaye alikuwa anahitaji kumaliza kijiji cha Roy. Oya, unaambiwa sio poa, tuondoke mzee baba. Huyu kiumbe ana mpango wa kujifungulia na kwenda kumaliza kijiji cha Roy. Na huku kwenye kijiji cha Roy, wana kijiji cha Roy wanaitishwa mkutano na huyu mzee, ni chifu wao kwenye hiki kijiji cha Roy. Na huyu mzee anakuja kuambia lazima wajipange kwa sababu hiki kijiji kinakuja kuteketezwa muda si mrefu. Sasa ili kuokoa kijiji, Bullboy lazima aende kule kwenye pango akatafute mjeredi ili kupambana na huyu kiumbe ambaye anahitaji kuangamiza hiki kijiji. Basi kweli Bullboy akakubali, anaingia kwenye hii sehemu akiwa pamoja na Phoenix, na baada ya kuingia hii sehemu anakuja kutokezea huku ndiko amekuja kufuata mjeledi, lakini mara ghafla pana huyu kiumbe ndio analinda mjeredi. Oya, kiumbe ni hatari kinoma. Huyu kiumbe yupo kwenye haya mapango analinda mjeredi. Huyu kiumbe ni nongwa mzee baba. Huyu kiumbe anapambana kinoma na kina Phoenix pamoja na Bullboy. Bullboy anapambana kinoma na huyu kiumbe, na baadaye Bullboy anapigwa, anazimishwa mzee baba. Bullboy chali ya geto anazima, na Bullboy ndio anamtegemea apate mjeredi akaokoe kijiji, lakini leo amepigwa chembe kidevu. Bullboy kachezea vitasa mpaka maji anaita mma. Oya, Bullboy kakandwa kinoma na huyu kiumbe. Huku upande wa pili kwa wanakijiji wanatengeneza mtego ili yule samaki akija wamnase mzee. Basi kweli mara ghafla yule samaki huyu hapa amekuja, ameingia kwenye mtego, wamemnasa mzee. Wanakijiji wa Roy sasa hivi wamechafukwa kinoma, chafu sio poa. Wanakijiji wamemnasa huyu samaki, ni bonge la msamaki wa ajabu kinoma. Oya, huu msamaki sijui ni kutokea wapi mwanangu. Huku upande wa pili kwa Bullboy alikokuja kutafuta mjeredi, mjeredi bado hajaupata. Halafu mbaya zaidi kashapoteza fahamu kazima baada ya kupigwa na yule kiumbe. Na huku kwenye hili pango la kile kiumbe ambacho kilifungwa kwenye volcano, sasa hivi hiki kiumbe kinajifungua minyororo, na baada ya kujifungua hiki kiumbe kinakuja kwenye kijiji cha Roy tayari kabisa kumaliza kijiji. Na huku upande wa pili kwa Bullboy bado amezima mzee, lakini mara ghafla huyu dada Phoenix anakuja kumchangia damu Bullboy, na Bullboy anaamka, na baada ya kuamka hajapata mjeredi bado, lakini anakuja kwenye hiki kijiji cha Roy tayari kabisa kupambana na hiki kiumbe ili hiki kiumbe kisiangamize kijiji cha Roy. Oya mzee baba, wewe ilikuwa ni hatari mwanangu. Hiki kiumbe kinapambana kinoma kuangamiza kijiji, lakini Bullboy anawasha moto sio poa. Bullboy licha ya kwamba hana mjeredi, lakini alipambana na huyu kiumbe kwa nguvu kama yote tajiri. Bullboy alipambana na huyu kiumbe bila kuleta vipengele tajiri. Yani hapa vipengele labda ulete wewe mtazamaji tajiri, lakini sasa hivi hiki kiumbe oya hakipigiki kizembe. Hiki kiumbe kimekuja na vibe kama lote tajiri. Kiumbe kinapiga kinoma. Oya, hiki kiumbe kilimkanda Bullboy mpaka sio poa. Bullboy hii leo aliisoma namba. Bullboy hii leo aliusoma mchezo, alichezea vitasa kinoma. Hiki kiumbe kilimnyosha tabia Bullboy nyambafu. Bullboy leo lazima uisome namba mzee. Hii leo Bullboy aliisoma namba kwa Kirumi 10, aliita X leo, na mara ghafla mkuki uwapo unaenda kummaliza Bullboy, lakini mara ghafla huyu mdada mzuri kinoma Phoenix anakubali kupigwa huu mkuki na kumsaidia Bullboy. Da, huyu dada Phoenix amepigwa mkuki kwa sababu ya Bullboy mzee. Oya, unaambiwa Bullboy baada ya kumwona huyu dada Phoenix amepigwa mkuki, Bullboy alivurugwa kinoma, Bullboy alichanganyikiwa kinoma, na mara ghafla akashangaa ule mjeredi wa kumtandikia huyu kiumbe huu hapa umekuja. Na sasa Bullboy amevurugwa kinoma, Bullboy amechafukwa kinoma, kilichobaki ni kwenda kupambana na huyu kiumbe. Oya, mchezo huu hapa yani ni wewe kaka, yani weka mbali na watoto wadogo. Bullboy alimpiga kinoma huyu kiumbe ambaye alikuwa anahitaji kumaliza kijiji cha Roy. Alimpiga kinoma na kuja kumfunga huku ndani kwenye ili pango la shetani. Na huyu kiumbe baada ya kupigwa anaomba msamaha, na baadaye huyu kiumbe anayeyuka, habari yake inakuwa kwishi na mzee baba. Huyu kiumbe ana jeuri yote, lakini hii leo anakwenda na moto, hii leo anakwenda na maji. Na basi Bullboy anakuja kurejea kwenye kijiji cha Roy, amekaa na huyu mzee sasa hivi yupo anavua samaki kwenye hiki kijiji. Sasa hivi hakuna vipengele vya viumbe tajiri, vipengele labda uje navyo wewe Mtazamaji tajiri. Mara ghafla wanakuja hawakurungwa watatu, wanakuja kumzingua Bullboy. Oya, mchezo unaishia hapa. Kama kuna hatua ya pili basi nitaileta. Na hii ni time ya kusoma komenti yako kuhusiana na topic ambayo niliuliza. Je, ulishawahi kuongea peke yako? Na kama ulishawahi kuzungumza peke yako, ulikuwa unazungumza nini? Na huyu anaitwa Mahiri Omari anasema wa kwanza hapa, naomba like zangu. Big time kwako Omari. Na huyu anaitwa Panta Bees anasema tu pamoja sana robot. Big time kwako Panta Bees. Na huyu anaitwa Ali Bakari anasema mambo vipi blaza roboti, movie iko poa sana. Big time kwako pia Ali Bakari. Na huyu anaitwa Asna anaweka tu hizo emoji. Big time kwako Asna. Na huyu anaitwa Movie anasema bana, mimi napenda sana unavyojitambulisha. Mambo vipi, they calling me roboti, unatisha sana mzee baba, unatisha sana Movie pia. Big time kwako. Na huyu anaitwa Huseni anasema anaongea usutwa. Big time kwako Huseni pia. Na huyu anaitwa Daudi anasema hiki chuma kinaweza kusimulia. Big time kwako Daudi. Na huyu anaitwa Siombwa anasema hey roboti, vipi burudani, vipengele mi sina, labda uje navyo wewe roboti. Halafu anaweka hizo emoji za kucheka. Big time kwako Siombwa kutoka nchini Kenya. Na huyu anaitwa Suleiman anasema tu maisha baba. Big time kwako Suleiman. Na huyu anaitwa Wizi Brown anasema anaitwa Wizi Brown kutoka Burundi. Yani mimi nikijitazama tu nawaza da, nitatoboa lini sasa? Da, inshallah. Wizi Brown, unataka kutoboa nini? Kutoboa maisha au kutoboa nini? Yani tuelekeze vizuri, unatuchanganya bwana. Lakini big time kama ni kutoboa maisha utatoboa tu, lakini sasa sijajua wewe unataka kutoboa nini kingine labda. Na huyu anaitwa Irene anasema mimi mara nyingi tu saa nyingine nikiwa najiangalia kwenye kioo kama vile nakuwa nasema hivi, mimi sikutaki, we ni mbaya. Muda huo sasa huwa nakuwa najilembua tu. Haya, big time kwako Irene pia. Mbona kwenye profile hapa kama ni mzuri hivi? Haya, big time kwako. Na huyu anaitwa Hanya anasema yani bro, niliachwa na demu wangu, nusu gari nipitie kwa stress. Da, pole sana mzee Hanya, na big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Patrick Kabamba anaweka tu hizo emoji. Big time kwako Patrick Kabamba. Na huyu anaitwa Chance kutoka mjini Lubumbashi, DRC Congo anasema roboti, we noma sana katika maswali. Nilishawahi kuongea peke yangu na sio mara moja tu, bali ni siku nyingi, baada ya kuchanganyikiwa na bangi mpaka nikaanza kujiuliza maswali, kwa nini faza wetu asingekuwa president, yani awe rais baba yake, asinipe na mimi niongoze nchi kidogo, manake kuongoza DRC da, we kweli ulivuta. Big time kwa comment yako Chance pia. Na huyu anaitwa Choriga anasema ndio, nilishawahi kuzungumza peke yangu, nilisema mbona TANESCO wananichezea sana, walikufanyaje kwani? Big time kwako Choriga pia. Na huu ndio mwisho wa kusoma comment kwa siku ya leo, na kama haujachangia topic pia changia hii topic ya leo. Je, yeah, ulishawahi kuzungumza peke yako na ulikuwa unazungumza nini? Dondosha comment yako, nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Mimi naitwa Roboti. Big time kwa kuisikiliza na kuitazama. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na usisahau kudondosha comment pia. Na tukutane siku ya kesho kwenye next review. Bye bye. I'm out here.